Muislamu, hii salamu vile vile ina adabu zake, ni lazima Muislamu azizingatie. Katika adabu ya kwanza ni pale unapoingia majumba ya watu, lazima usalimie. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie majumba yasiyokuwa majumba yenu. Katika vitu vilivyotajwa musalimie. Leo anaweza kaja mtu anakutembelea, kafungua mlango kaingia, we hata kama kule ni kwenu, toa salamu. Tuwafundishe watoto wanapoingia majumbani, jambo la kwanza wagonge, kisha watoe salamu. Hata kama hakuna mtu, salamu inafukuza madudu mabaya, kwa sababu ile ni amani. Allah anatajwa. Vipi unaingia nyumba ya mtu we huna hodi, umefungua mlango moja kwa moja? Haya si katika mafundisho ya dini yetu, si katika adabu za salamu. Adabu za salamu, unagonga, wamekufungulia haya, hawajakufungulia rudi. Wa in qila lakum irji'u farji'u, mkiambiwa rudini rudini. Yani kuna mtu anaweza akagonga hajajibiwa, atakomaa hapo hapo. Au mtu analazimisha lazima afunguliwe, hujui watu ndani wakoje. Pengine mwenye nyumba hayupo, wako kina mama mule, wewe una lazima ufunguliwe. Kwa hiyo salamu tunapoitoa katika sehemu kama hizi inaingiza amani, lakini baada ya kugonga na kukaribishwa, toa salamu. Kwa adabu ya kwanza, tunapoingia katika majumba ambayo si majumba yetu, tutoe salamu. Lakini vile vile katika nyumba zetu pia salamu tutoe. Asije mtu akafahamu tumeambiwa nyumba zisizokuwa za kwetu, lakini kama nyumbani kwangu wewe ingia tu. Mtu anaingia kufungua mlango, Ali yuko wapi? Toa salamu kwanza, uwaletee kwanza amani. Kwa hiyo ni juu yetu kuanzia leo, na ambao Allah amewajalia ni tabia yao, na sisi pia iwe ni tabia yetu. Tukirudi majumbani tutoe salamu, na watoto wetu wakija majumbani watoe salamu. Imefika mahali leo mpaka watoto chumba cha mzee wake yeye hana kugonga, hana salamu, akifika asubuhi fungua, ingia ndani. Si katika adabu, si katika adabu chumba cha mzee wewe ufungue uingie tu. Na ukiona mtoto kama huyu anaingia na haambiwi kitu, ujue mzee ana kasoro. Vipi mzee mtoto wako anaingia, pengine ni kijana wa darasa la 4, la 5, la 7, si mtoto mdogo. Vipi anaingia chumbani kwako vu? Si malezi. Kwa hiyo malezi mtu anayeharibu mwenyewe. Mfundishe mtoto, mwanangu, unapoingia gonga, unapokuja hapa gonga, toa salamu. Mtoto ni kama udongo, ukiufinyanga utakuja vile vile. Samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo hizi adabu sisi tuwe nazo watu wazima, na hawa watoto wanaokuwa wakuwe nazo adabu za kupenda salamu. Vile vile tuwafundishe watoto wawasalimie wanaowajua, wasio wajua. Leo imefika mahala leo tunawasalimia tunaowajua tu, ambaye humjui humpi salamu. Hujaambiwa wewe umwangalie huyu ni Muislamu si Muislamu, yukoje, amekaaje. Imefika mahali leo kuna watu haifai hata kuitikia salamu ya mtu wa bid'a. Yaani wewe pengine ndugu yangu, pengine huna ndevu mathalan, wewe ni mtu wa bid'a, kwa hiyo salamu yako wewe tusiitikie. Imefika mahali leo Waislamu tumefika huku. Huu si Uislamu, si Uislamu. Mtume hakutuambia haya. Toa salamu, onyesha mapenzi, usifukuze watu. Watu daima wanatakiwa warudishwe katika safu, sio waparaganyishwe. Leo watu wanaparaganyisha watu katika mambo ambayo ni madogo kabisa. Pengine mimi msimamo wangu ni huu, mwingine msimamo wake ni huu. Maadamu wewe huendani na mimi, wewe kwangu mimi hufai hata salamu, yani nikuitikia salamu yako. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuongoze. Hii ni katika adabu ya kwanza. Katika adabu ya pili ni kusalimia matamshi yaliyokuwa mazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha, mtakaposalimiwa na nyinyi mrejeshe salamu.
Iliyokuwa bora nzuri au ile ile. Yani mwenzako amekwambia assalamu alaikum, mwambie wa alaikumussalam au wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenzako amekwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, mwambie assalamu alaikum wa rahmatullah au mwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pata fadhila. Haya ndio matamshi mazuri. Tukija katika jamii leo tunatamka salamu katika matamshi ambayo si sahihi. Mtu anamwambia mtu salamu alaikum, si salamu. Sala alaikum, salamu alaikum, hii si salamu. Assalamu alaikum, matamshi yenye amani kisha mepesi kabisa, assalamu alaikum. Bali imefika mahali leo hasa vijana, jambo la kwanza akikutana habari. Habari maana yake nini? Wengine ni aje, mambo vipi? Hizi salamu bala, sio salamu. Imefika mahali leo vijana pia wakikutana hawataki hata mikono. Jambo la kwanza mapenzi yataingia vipi ya hivi? Hapa ni kutishana, sio amani. Salamu mpe mwenzako assalamu alaikum, toa mikono. Yaani tumeathirika na watu ambao sio sisi, yale ya kwetu hatuyataki. Ikifika mahali Muislamu hajifaharishi na Uislamu wake na matatizo, toa salamu. Hata huko maskani toa salamu, waonyeshe kwamba salamu ni hii. Hiyo vipi, habari, mambo hayo si ya kwetu. Kuna salamu za kikabila au za kimila, hayo mengine. Bali imefika wengine, sijui saizi kama wapo, kama hujampa shikamoo kwanza ugomvi. Wewe ndio ukimsalimia, madam hujaunganisha na shikamoo, we huna adabu. Lakini ni tabia, lakini kuwafahamisha kwamba salamu sisi Waislamu ya kwetu ni hii. Mwisho kabisa, ndugu zangu Waislamu, katika adabu za salamu, tunapoingia katika majalis mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwanza tusalimie, lakini tukiondoka pia tusalimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha intaha ahadukum ila almajlis falyusallim wa idha arada an yaquma falyusallim. Atakapoingia mtu yote, atakapokuja katika majalis, vikao mbalimbali, kwanza asalimie, awape amani, kisha akitaka kuondoka pia awasalimie, awaambie amani iwe juu yenu. Kwa hiyo kuingia na salamu na kutoka na salamu. Kwa hiyo tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe haya ambayo tumeyasikia. Mlango wa salamu ni mkubwa, hatuwezi kumaliza, lakini tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu, atufanye tuwenye kurekebisha maisha yetu, kuuingiza Uislamu katika maisha yetu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.